Hadithi za urongo. Zote hizo ziligunduliwa na wanazuoni, na zote ilhali wengine ni watu walikuwa katika mujtamai waonekana ni watu wakubwa, hata siku yao ya kufa wakashindikizwa na watu wengi, lakini walikimzulia Bwana Mtume urongo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anena, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu minan nar, mwenye kuzungumza manake kunizulia urongo, ili falyatabawa maqadahu, na iandalie makazi yake na moto. Kwa sababu hiyo urongo katika dini ni kitu kiovu, na ya ule ule ni uovu. Hakuna kitu katika dini kama kiovu, na hakuna kitu kama ukweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam anena, inna rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mtu atanena ukweli mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu huyu katika wakweli. Wama yazalu rajulu yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqan wama yazalu rajulu yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, hati mtu kunena urongo mpaka kwamba ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu hili ni jirongo. Na urongo ni katika sifa za wanafiki, sifa za urongo, ili mtu kunena urongo na kutoa ahadi ya urongo na akiteta kufanya uovu, zote hizi ni katika alama za mtu muovu ambao kwamba ni idha hadatha kadhaba, akizungumza hunena urongo, wa idha waada khana, na ambao ni hadithi nyingine mrefu ambao kwamba wa idha na akitoa ahada ghadara, wa idha khasama fajara. Zote hizi ni zitu ambao kwamba za matatizo makubwa, mtu kutoa ahadi ya urongo na kuteta, mmekuwa mambo sampuli mbalimbali, na ni kitu ambacho kwamba huvunda kitu kama hiki. Kwa sababu hiyo ni hatari sana ili urongo. Urongo ni kitu ambacho kwamba uharibu katika mujtamaa, na lazima mtu ili wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, isiyo pekee nyinyi utesi wa watu kwa hata kufanya uadilifu. Madamu mengi utesi ika hakuna ukweli tena, la i'dilu, fanyani uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, hiyo ni karibu zaidi kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo haki. Na katika kisa tulipokea mashaka zetu kuna katika miongoni mwa utukufu wa Sharif Said al-Bidhi rahmatullahi alayhi ni kwamba alipokuwa huko na mtu akiwa ni mtu mkweli sawa sawa, siku akiteta alikuwa hunyamaa kimwa, hanini kitu, alikuwa haitangui kwamba itokea sampuli, manake kwa kwamba ule mtu umehata kuamiliana naye na kuteta. Kwa kama Sharif Saidi hakupokewa ni mtu wa kuteta, ni kuteta kwa maana tu yao, lakini kwamba lao imetokea so itafahamu, basi alikuwa kinyamaa kimwa. Ni manake ukinena kisampuli nyingine, natija yake utavundika wewe kwenye mujtamai, kwamba yana alikuonekana unena nyingine na yeye unena lingine, na wewe alikuwa yuko pamoja. Kwa sababu hiyo hiki ni kitu ambacho kwamba urongo ni kitu hakikubaliwi katika dini, ila katika mambo fulani ambao ni yula islahi, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nasi. Basi na katika hata kuhitajia kule na urongo katika islahi ni kitu ambacho kwamba cha kubaliwa. Watu wawili wamezopambanukana, ule mmoja akawa huona ili manake ule wa pili ambiwa, ule usikia unitukana na kadhaa, akamwambia la, ili fulani mtu mtuvu, ili akusifu akuona wewe ni mtu mzuri, mpaka ukamvunda ule wadui ya mandani yake, mpaka ukakurubisha ukaweta ukasilihisha. Basi wewe huamkuliwi ni mrongo ambao kwamba mtu mwenye kusuluhisha baina watu wawili. Na urongo Katika zita ambao kwamba Waislamu pigana na sio kwa Waislamu, kwa sababu hiyo fa innal harba khudaa, zita ni uhadasi. Kwa sababu hiyo sheruti utumie zito ambazo za kudangamanisha ule adui, hiyo imeruhusiwa. Na urongo umeruhusiwa kubakisha ile alaka yao ya kiuke na mume. Wewe na wewe usikuze wakati mwanamume amemwambia mke wake mechelewa nyumbani kuya, akanena nalikuweko kwa fulani, alani muulize basi. Ukipigiwa simu na namna hiyo, ukiwa maadamu ni mke amekupigia, mwambie naam, hapo utakuwa wewe ndo umebakisha nyumba yao. Ukikanusha utakuwa umewatetesha, ambalo kuvunda nikaha ni kitu cha hatari na ni makosa makubwa kuvunda nikaha ya baina mke na mume. Hiki ni kitu ambacho ni kitu kiovu sana, na watu wengi hawajali kutaka kuvunda nikaha baina mke na mume. Watu wamezoana, ni muhimu sana. Na tuambia wazazi, mke ukiwa umemwoza vijana zenu, mke na mume, jaribuni kusuluhisha, musisengee sababu za kutaka kuwapambanua mke na mume. Na ni hatari sana wale wanazijana, na ni hatari wamependana. Kwa sababu hiyo, mara mutawepua kwa halali, watakwenda kudirikana kwa haramu, na majukumu mtakuwa nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo, masala ya mke na mume ni kitu chao, ni kwamba manake honi hata yamkuliwi kutumia urongo katika kubakisha ile alaka yao, kwa kwamba manake ni kitu jongo. Urongo wafaa kuliko kunena haki. Ukinena kweli ukawa ndo sababu ya kuatana lolote. Mke akikuuliza kuhusu mumewe au mwingine bila aksi, ikiwa bora hakuna khiana ya zaujia, sio kuna khiana mmoja ametumia kitu cha hata ile khiana si lazima uitumie kwa wao, utaibatilisha kwa sababu lingine, lakini kitu muhimu usipambanue baina mke na mume, na ndio kitu urongo umetumia ufaa kwa sababu ipatikane islahi ya kwamba waishi pamoja, hilo ndio takikana. Hiyo madhara makubwa imezungukia katika mujtamaa wa Kiislamu ni talaka. Talaka ndio imekuwa kitu kikubwa sana, bila shaka ndio hono hono urongo ambao sababisha moya katika kuwatana mke na mume, na sababu nyingi mbali kwa kwamba vijana zetu za kiume kutokubali, kutotukua jukumu la kusimamia. Kijana uko tayari kuoa, lakini kisa hakumbali tena kwamba una masulia. Vijana zetu wameitia katika starehe mbalimbali, na mara hukwambia hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi katika mwili wetu amu, mboni harakati ziko hungia na kufanya. Sisi ndio tumezitupa kazi ambayo kwamba tulikizifanya, maboti yote tulikifanya sisi tumeyatupa, uhamali wote tulikiufanya wote umefanywa na wazee wetu, uko wapi? Mboni hatufanyi? Je, uhamali wafanywa haufanywi? Wafanywa, lakini kwa wapi barobaro wetu? Uko wapi jana za Kiislamu wote huiekaika nyuma? Ili na kusoma imekuwa ni afa kubwa kabisa. Kusoma elimu yote ya dini ya dunia ni kukutoa uingani. Kusoma si lugha ya kwamba kupata kazi kubwa, ndio ukiwa umepata faalan wa sahlan. Je, hukupata kwamba wewe una shahada kubwa, hutofanya kazi ya kutukua tupa zamani kuuza, utayari uketi na ndao uombe, hutotukua kuzungusha mayai ndiani kama watu wafanyao, kwa sababu wewe una shahada kubwa. Sasa shahada kubwa si shuruti umepata ile kazi. Huyapata kazi ni kwamba mwanamume huzengea kufanya kazi, hakuna aibu kazi yoyote kufanya, madamu ni kazi ya halali, si ya maasia, wewe utafanya kuzengea lukma, muhimu ni kupata tonge. Hakadha namna hii ni wameishi wazee wetu na watu wote uonao wamekuwa wakubwa wakubwa, wazee wao wamepita kwenye kazi ngumu za taabu, watu wamefanya kazi sampuli sampuli ili kutuinua sisi tuwe ni watu. Uonao majumba yote makubwa na nini, si kwamba watu walikuwa matajiri, watu walikuwa na moyo, walikuwa ni wanaume. Ni kwamba wayua kazi, mwanamume hadharau kazi.
Ndo watu mashamba walikuwa wameyapiga makamama, kazi za ng'ombe wamepiga makamama, kazi za punda zote. Wazee wetu wote wamezoinukia wamefanya kazi za punda. Wewe ni kijana chaamu, huko tayari na huna kazi, ndani yako vijana wakienda kutukua majiwe, wewe huko tayari. Ule amezotukua amefanyika nini? Kwa sababu hiyo hizi zote ambao kiata na tija yake kisa utakuwa kwenye urongo ili ukimbie, manake uzengie kupata riziki, uwate riziki wewe hukuipata kwa njia halali, umeipata kwa njia urongo. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla.